Karibu tuendelee kukupasha taarifa hizi za TV47 Matukio siku hii ya Jumatatu. Rais Ruto yuko katika kiwanda cha sukari cha Mumias kuangazia maslahi ya wakulima wa miwa yakiwemo malipo bora kwa wakulima hao. Hebu sasa tuvuke mubashara hadi Kakamega tusikilize kinachoendelea.
Zichukuliwe na watu binafsi kwa privatization. Niliwaambia we will have a strategic model ambayo itawezesha kampuni hizi zitengeneze pesa, tulete private sector capital, tulete private sector management, lakini mali hii iendelee kuwa mali ya wakulima na wananchi wa sehemu hii. Mimi nataka niwaeleze kampuni ya kwanza ambayo sasa tumefaulu kwa hiyo kazi ni kampuni hii ya Mumias. Kampuni itakayofuata ni zile kampuni zingine tano, na mliona juzi Alhamisi iliyopita kama serikali tulifutilia mbali ile program ilikuwa mbeleni kwa sababu ilikuwa inatusumbua kotini, na sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo watashirikiana ili tuweze kukamilisha strategic management commercialization program ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni na Sony Sugar, kwa sababu hii sekta ya kilimo niliwaambia ile matatizo ilikuwa hapa. Number one, wakulima hawalipwi. Number two, wafanyikazi hawalipwi. Number three, madeni inarundikana. So niliwaambia nitanyorosha hii maneno. Ni kweli ama si kweli? Si niliwaambia? Sasa hapa kila wiki moja wakulima wanalipwa, ni kweli ama si kweli? Nimewaambia vile vile hakuna serikali itakuja kulipa tena mshahara ya wafanyikazi hapa, na nimeambia hao management and they have assured me ikifika mwisho wa mwezi wakulima wanalipwa, wafanyikazi wanalipwa. Niliwaambia three things must happen. Number one, lazima tulipe wakulima. Number two, tulipe wafanyikazi. Na number three, tulipe bonus. So mimi nimekuja hapa kukamilisha hiyo maneno, si ndio? Ya leo ni ya kulipa bonus, na nimebeba hapa hundi ya milioni 150 yenu, na saa hii hiyo pesa itaingia kwa mfuko yenu. Jipange haraka haraka, mkae chonjo hapo. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu nataka mnisikize vizuri. Hii shida ya mambo ya miwa ni kwa sababu ya usimamizi mbaya, uongozi duni na siasa ambayo haipeleki watu mbele, pamoja na ufisadi. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi hapa. Ile kazi mimi nilisimama hapa nikawaahidi na nikawaambia nitatekeleza. I am very happy working with leaders, working with other sector professionals. Sasa kampuni hii yetu 90% ya nucleus imepandwa miwa. Nyinyi wakulima katika taifa letu la Kenya, mwaka uliopita wa 2024 tulipata miwa tani 832,000, the highest tonnage of sugar ever reported since independence in Kenya was last year 2024. Tumeongeza area ambayo tunatumia kulima miwa. Sasa watu wa Nandi wanalima miwa, Uasin Gishu wanalima miwa, kule Trans Nzoia wanalima miwa, Transmara wanalima miwa, sehemu zingine zimeongezeka. Mwaka uliopita peke yake tuliongeza ekari 42,000 kwa kilimo ya miwa. Target yetu vile nilitangaza bunge ni kuhakikisha kwamba an extra 200,000 acres of land.
Na mtazamaji, Rais William Ruto yuko kwenye ziara ya siku 6 katika eneo hilo la Magharibi, taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia na kukujuza matukio na vilevile matokeo kutoka maeneo hayo. Kwingineko.